Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa vyama, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri na viongozi wastaafu. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa baraza kwa nafasi hii ya kutoa salamu fupi, na kweli zitakuwa fupi, na kutambua uwepo wa Kituo cha Demokrasia Tanzania katika mkutano wetu huu. Lakini pili ni wapongeze wajumbe wa baraza la vyama na msajili wa vyama na serikali kwa hatua hii ambayo tunaianza leo. Sisi tunachukulia kwamba hii ni hatua muhimu sana ya kuelekea katika kuwa na majadiliano ya kisiasa, political dialogue, katika nchi yetu. Na kila jambo lina mwanzo, na huu ni mwanzo, na naamini Mwenyezi Mungu atatuongoza tuweze kuwa na utaratibu huu wa kuwa tunajadiliana na kutatua changamoto zetu kwa majadiliano kama ambavyo tulivyo Watanzania. Pili, Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukumbusha kidogo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2021 ulikuwa unazindua au ulikuwa mgeni rasmi katika shughuli ya miaka 50 ya KCMC Moshi. Nadhani unakumbuka. Mimi naomba nirejee maneno ambayo Baba Askofu Shoo, rais wa kanisa la Kilutheri, aliyokuambia pale. Alisema, na naomba kunukuu, Watanzania wawe na ustawi, maana yake afya njema. Pale ambapo wamejeruhika kwa sababu moja ama nyingine, mama umruhusu Mungu akufanye uwe chombo cha kuponya watu majeraha yao. Ni dhahiri kwamba kuna changamoto za hapa na pale, na wewe ndio rais wetu. Tunakuomba sana sana, kama ambavyo ulivyoahidi katika hotuba yako ya kwanza wakati unazindua bunge, utuunganishe. Tumeparaganyika paraganyika, uliweke taifa pamoja, na naamini una uwezo wa kuliweka taifa pamoja na utaliweka taifa pamoja. Nakuomba sana mama. Mwisho katika maombi hayo na kuhusiana na hiyo nukuu ambayo nimeitoa ya Askofu Shoo, Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa vyama tuko hapa, of course wengine hawapo kwa sababu zao wenyewe, lakini kuna mwenzetu ambao hayupo hapa kwa sababu ya changamoto za kisheria, na tuna utamaduni sisi wa kumaliza haya mambo. Haitakuwa mara ya kwanza. Tunao kina Hamad Rashid hapa. Wakati umekuwa waziri kwa mara ya kwanza kule Zanzibar, ulikutana na mgogoro mkubwa, ukazunguka na Mheshimiwa Rais Kikwete sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya kutatua lile tatizo la mwaka 2001, na watu wote waliokuwa na kesi za jinai waliachiwa kwa lengo la kujenga mwafaka kule Zanzibar. Tunakuomba sana sana sana, kwa mujibu wa sheria na kufuata taratibu zote za kisheria, tusaidie mwenzetu tuwe naye ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuunganishe nchi yetu, tufanye siasa za tija kwa maslahi ya nchi yetu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Ni muhimu kutambua kwamba demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini itakuwa na maana kama tukidumisha amani, utulivu na umoja wa taifa letu, pamoja na ukweli kwamba uhuru ni sehemu muhimu ya demokrasia, lakini utii wa sheria una nafasi kubwa katika kuhakikisha uhuru wa kila mtu unaheshimiwa, mtu kumheshimu mtu mwingine au serikali kumheshimu mtu. Na hapa nataka nizungumzie kidogo Aliloniomba mwanangu mwenyekiti wa TCD kwamba yule mwenzetu msamehe basi aje awe na sisi. Tunasema demokrasia ni kuheshimu sheria. Unapoheshimu sheria ndipo demokrasia inapokuwa, lakini pia ndipo inapoleta heshima. Heshima ya mtu inakuja kwa kuheshimu sheria za nchi. Unapovunja sheria za nchi, heshima yako haitaheshimiwa, serikali haitakuheshimu. Lakini lazima ujue kwamba unapotumia uhuru wako, mwisho wa uhuru wako inaanza heshima ya mtu mwingine. Kwa hiyo vyote hivyo lazima tuvipime ili tunapofanya shughuli zetu tuende nazo hivyo. Isingekuwa uvunjifu wa sheria leo, isingemlazimu kuomba hapa kwamba yule mwenzetu mwachie na hivi na hivi. Lakini unapovunja sheria unajivunjia heshima na serikali inashindwa kukuheshimu. Naomba tufanye kazi kwa kuheshimu sheria. Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba hufanya nini? Ingawa kusameheana napo kupo. Kusameheana napo. Sasa ili kuifanya demokrasia inawiri, lazima tuende na matakwa ya sheria. Na sisi ndo watumizi wa sheria. Sheria inapotukwaza, vikao vya aina hii tunasema sheria 1, 2, 3 zinatukwaza. Tunahisi ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Serikali ipo, itasikia, itachukua, na sisi tutakuja kupima kwetu. Lakini kama sheria tunazikubali, zinapitishwa na bunge, wananchi wanazikubali, lazima tufate sheria. Hivyo ni viase vyama vya siasa na asasi za kiraia kuheshimu sheria ili uhuru na amani ya nchi yetu iweze kutamalaki. Ndugu viongozi na wanasiasa wenzangu, katika dunia hii hakuna jambo lisilo na kasoro. Hakuna. Popote ulimwenguni kila kitu kina kasoro zake. Na anayeliendesha jambo haoni kasoro zake, anayemtizama mwendeshaji anaona kasoro zake. Hata tunapokuwa kwenye ngoma, kama unacheza huendi na mdundo wa nje ndo anakuona wewe, unayedemka humo ndani ya ngoma hujioni kwamba nakosea steps au siendi na mdundo, hujioni, umo tu unahambukwa hey. Lakini anayekutazama yule. Kwa hiyo vivyo hivyo hakuna jambo lisilo kasoro. Kwenye kuendesha serikali kuna kasoro, kwenye vyama vyenu vya siasa kuna kasoro, tena kubwa tu, tunawasikia mnalumbana huko. Lakini jambo la busara ni kuondoa kasoro kwa kuelimishana, kuelekezana na kujadiliana. Tukikaa kuelimishana, kuelekezana na kujadiliana, tutakuwa tunaondosha kasoro zetu. Tutakuwa tunaondosha kasoro zetu. Hivyo nitoe rai kwa vyama vya siasa na taasisi za kiraia kwamba kunapokuwa na kasoro zozote katika mifumo yetu au kuna mambo fulani hayaendi sawa, jambo la busara ni kuelezana, kujadiliana. Kama tunakubaliana au tutatoka bila kukubaliana, ni vyema tuwe na msimamo wa kuiwezesha demokrasia yetu kushamiri.